Tubu.
For you to be holy, you have to repent.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mpaka tuwe na injili ya toba ndiposa tuingie katika utakatifu.
We must have the gospel of repentance for us to receive
Kanisa bila utakatifu
a church without holiness.
ni mizaha tunafanya duniani.
It is just a play. It is a play.
Na ule wakati wenye Yesu atarudi,
And the time Jesus will come back,
basi tutaangamia kama watu wengine.
then we will just suffer like the other people.
Sasa inamaanisha tafadhali tungefanya zile vitu zenye watu wa dunia wanafanya.
So it means if we could just do whatever the people do in the world.
Na ndiposa nikawaambia kwamba
That's why I told us,
haijalishi ya kwamba ulikuwa unahubiri,
it doesn't matter you are preaching.
haijalishi ya kwamba ulikuwa unaombea wagonjwa wakipona,
It doesn't matter when you are doing miracles.
karama haitapeleka mtu mbinguni,
The gift will not take you to heaven.
kwa sababu unaweza ombea hata vipofu 200
Because you can even heal the deaf and 200 of them.
na mwisho hata wapone na waende mbinguni na wewe uende kuzimu.
And at the end time, they go to heaven and you go to hell.
Chenye kutakupeleka mbinguni ni matendo yako.
What will take you to heaven is your behavior.
Matendo yako itafanya ukae katika utakatifu.
The kind of life you live will make you to live in holiness.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Glory be to Jesus.
Kwa hiyo siku ya leo tunazungumzia kuhusu utakatifu, ya kwamba kanisa la leo mpaka likae katika utakatifu na mpaka watu wawe tayari kuweza kufundishwa utakatifu,
So today, we are talking about holiness. That the church of today must live in holiness. And people must be ready to be taught.
na mtu akitenda dhambi mpaka aweze kukemewa akae katika utakatifu.
And if somebody has done wrong, he must be corrected.
Haijalishi na mali yenye uko nayo mpendwa, haijalishi na magari yenye unaendesha.
It doesn't matter the wealth that you possess. It doesn't matter the machines you drive.
Utakatifu na magari ni vitu tofauti.
Holiness and the vehicles are two different things.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Glory be to Jesus.
Unaweza kuja tukuombee ufanikiwe.
You can come here, we pray for you that you prosper.
Na ndiposa ibada ya mafanikio sio ibada bila utakatifu.
That's why gospel of prosperity without holiness.
Mpaka uweze kutembea kwanza katika utakatifu,
First, you have to walk in holiness
ndiposa mafanikio ikuje.
for the prosperity to follow you.
Lakini ukifanikiwa bila utakatifu, bado wewe uko kama mtu wa dunia.
But if you prosper without holiness, you are like the person who is not born again.
Kwa nini tunasisitiza utakatifu?
Why are we dwelling in holiness?
Lengo letu la kuhubiri injili ni watu waende mbinguni,
Our main business is to preach gospel that people may go to heaven.
si watu kufanikiwa tu,
Not just people to prosper, but for them to go to heaven.
bali kwenda mbinguni. Ule wakati wenye Yesu atarudi,
The time Jesus will come back,
wapendwa, watu watajificha,
beloved, so many people will hide.
watu watakimbia kujificha kwa sababu watakuwa uchi,
People will hide because they will be naked.
kwa sababu walijifanya wanahubiri injili, kumbe walikuwa hawahubiri injili ya ukweli.
They behave as if they preach the gospel, but they were not.
Hawakukaa katika utakatifu.
They were not living a righteous life.
Utakatifu ni kwa ajili ya kila mmoja,
Righteousness is for everyone.
na ndiposa hata watumishi mpaka sisi pia
That's why even the servants of God, even us,
tunapigana vita ili tukae katika utakatifu.
we are fighting that we may live a holy life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Kwa hiyo nataka kuchukua wakati
So I want to take this opportunity
kumleta mtumishi wa kwanza
to bring the first servant of God
ambaye anaenda kutupatia hii neno.
who is going to